Lucifer.
Landa sana nalo.
Lucifer. Mkuu, nimeleta kile kitu kipendacho. Hiki hapa.
Landa sana nalo. Landa sana nalo.
Lucifer. Lucifer.
Landa sana nalo.
Lucifer.
Blaza, ni mwaka sasa umepita tangu shemeji atutoke. Kwa umri uliokuwa nao, sidhani kama vyema kuishi mwenyewe. Unapaswa utafute mwenza wa kuwa naye.
Ni kweli unachosema, ila kwa sasa mwanamke gani unaofikiria anaweza kukubali kuolewa na mimi?
Kwa nini wasiwepo kaka? Sema wewe hujiweka nia.
Sio rahisi kama unavyofikiria ndugu yangu. Wanawake 12 kweli. Yaani nafikia hatua sasa hivi hata nikikaa na marafiki zangu tunaongea tu, hata kama ikiwa nafanya mazungumzo yao tu mengine, huwa nahisi kama wananizungumzia mimi. Kwa hiyo swala la kuoa, hapana, siwezi kabisa kwa sasa.
Sawa, ila mimi nina imani kaka, ukiamua wewe uwezo kukosa mtu wa kumuoa.
Haya sawa, nitalifikiria hilo.
Ah, sawa kaka, si unajua eh? Ni mwai kwanza bibie. Mara miezi inakaribia karibia wewe.
Haina noma kaka.
Basi poa kaka.
Tutawasiliana baadaye.
Ah, shukrani.
Sikiliza bro, nataka uachane na demu wangu. Unajua ni kiasi gani nimemgharamikia yule demu mpaka anakuwa namna vile, mpaka unamuona. Kikubwa achana naye.
Sawa. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mwanamke wako hana alama sehemu yoyote ya kuonyesha huyu mwanamke ni wa mtu au hana mtu. Alafu kingine, ongea na mwanamke wako achane na mimi.
Oh. Kumbe unadharau eh? Acha tuone.
Nimemkosea nini Mungu mimi jamani, maskini jamani?
Ponda! Ponda! Ah! Wow.
Vipi ndugu?
Nakuita muda mrefu rafiki yangu, usikii?
Sasa sijakusikia hata kidogo ndugu yangu. Yaani mawazo yangu hapa yote yapo huko ninapoelekea tu. Sijakusikia.
Unajua nini? Imekuwa kama zale hivi mimi kukuona. Maana nimekutafuta sana.
Sasa ndugu yangu, wewe unanitafutaje hivyo? Hali ya kuwa sasa hivi kuna mawasiliano. Wewe ungenipigia tu simu
Ndugu yangu. Ah. Kuna kimeo kilitokea. Kwa hiyo simu nimeweka bonde.
kama kawaida yako. Hasa hakuna habari gani?
Kikubwa ambacho kinanifanya nikutafute leo kutwa mzima. Kuhusu ule mzigo wangu vipi?
I say. Unajua nilishasahau kabisa. Mambo mengi ila kijaribika kitu. Mimi hapa naelekea nyumbani. Ila kama haupo busy, twende nyumbani nikakupatia ule mzigo.
Ubizi unatokea wapi? Wewe twende tu.
Sawa. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Karibu kae tu.
Ah, nikae.
Jisikie upo nyumbani.
Ah, sawa.
Ngoja basi nikupatie ule mzigo.
Ah.
Sawa. Umeona nini? Nakuuliza umeona nini?
Kuna kiumbe nimekiona hata sielewi.
Nisikilize kijana, tena unisikilize kwa makini sana. Kila ulichokiona hapa naomba kiishie hapa hapa. Unanielewa? Sasa ule wako huo mdomo wako uende ukaropoke. Hatima ya maisha yako yamebebwa na huo mdomo wako. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Shika lako.
Wewe ungekaa naye tu.
Shika hela yako. Shika. Sikiza kwanza kabla hujaondoka. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Ulichokiona hapa ukiachie wapi? Sasa ule wako ukaropoke. Utanijua vizuri. Kitu kioga kama nini. Naamini leo mkuu atapata kile anachokihitaji. Maana mwenzetu mjukuu ameshafanikisha.
Na wewe fanya aina ili upate cha kutoa.
Sawa, nitajitahidi.
Na mimi leo sitakuwepo kwenye kikao kwa kuwa ninakwenda kwenye kikao cha washirika wengine.
Ah, sawa. Nimekuelewa. Haina tatizo.
Haupasi kuendelea kulia. Hii yote ni mipango ya Mungu, na lipangalo Mwenyezi Mungu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kulipangua.
Maana mama wangu, nisiamini tena katika Mungu. Unashiriki katikati ya hili mimba ya saba sasa. Mungu gani anataka mja endelee kulia kila siku?
Mke wangu, usiseme hivyo. Tuzidi kumwomba Mungu, na wakati ukifika atatupa hitaji letu.
Tabu, haina haja ya kulia, bali inapaswa tukae chini tuchunguze kwa nini hili swala huwa linatokea.
Tunu, mimba zote nimekuwa nikihudhuria kliniki vizuri kabisa, na wataalamu hawakuwahi kuniambia kuwa kuna tatizo lolote kuhusu ujauzito wangu. Hata sijui kwa nini kila ikifika miezi 8 tu ndoa zinaharibika.
Sasa vipi kuhusu tiba asili? Mmefuatilia?
Mijako nilimweleza, lakini akasema huamini kuhusu waganga wa kienyeji ambao muda wote wanashinda TikTok.
Sawa, mimi nikwambie tu usijali, kwa kuwa nimefika hapa, popote pale kwenye giza na kuahidi mwanga utatokea kwa haraka.
Pole sana ndugu yangu, tena pole sana. Nafahamu sasa unapitia kipindi kigumu sana, tena sana, baada ya shemeji kupoteza ujauzito. Ni sawa na mkulima aliyeliandaa shamba lake na akapanda mbegu, alafu mazao akashindwa kumea. Nikupe tu pole ndugu yangu.
Mponda, nimeshazoea sasa, limekuwa sio jambo geni kwangu, ila kilichobaki kazi ni kwako.
Nalijua hilo, ila sijajua unanisaidiaje.